Hey guys, welcome back to my channel. Thank you so much for the love. Thank you so much for the support, guys. Oneni mabeshte zangu hapa. Ndo hawa. Vile watu wake wamegrow. So guys, mnakumbuka nikiwaonyesha tukienda kubuy kitanda ya watoto huko, so ililetwa na ikawekwa and then I had to throw this one away. Guys, imagine sasa vile Marekani inakuanga, imagine guys, imebidi nivunje vunje cause nimeshindwa kuitoa peke yangu. Nimeshindwa kuitoa peke yangu kwa hao. Cause nilikuwa naitoa peke yangu, hubby hayuko. At least angenisaidia, but because nilikuwa naitaka tu itoke nje, nikaitoa nje. And then sasa nikiileta nikapata kuna mtu bado ametupa nini hapa. Ametupa naitwa aje? Ametupa gate ya watoi, ndio hii hapa. Hii ni gate by the way, ni gate ya watoto. Unafungia mtu yeye asiingie kitchen. Unaona? Ilikuwa na kama hizi but pia nikazitupa. Mi nikaona imagine ni poa, like they are working. Ziko poa and very strong too. Nani ajui hizi una blocking una niningi na hii. Ya ziko poa. Bado zina work, unaona? Ni gates za kufungia watoto. So hii ndio bed, imagine guys, nimeharibu. Nimeharibu cause sasa sikuwa na otherwise. Unaiona ilikuwa very strong mpaka mattress yake ndio hii hapa. Basa cause unajua sasa ingekuwa ni home ningeipeleka mahali hata niiuze nipate pesa, but wapi? But imenipea service though. Imenipea service sana. Unaona? Iko very strong bado. Unaona ningeipeleka kwa second hand niuze, but sasa Marekani inakuwa hivyo sasa. Unaona vile inakaa poa bado, imagine inakaa tu poa. Alafu sasa nimekuja bado nikapata kuna mtu ametupa hii kitu. Ona. Na unaona ni brand new hadi iko kwa karatasi. Kuna watu baadhi walisemanga ati hizi vitu tunaziwekanga tunakuja tunafilm. Mandia hapana, ona ni brand new. Brand new kabisa ndo hiyo. But mimi juu sihitaji nitaiacha tu hapo, niko naye hata pia niko na mbili kama hizi but hata sijai zitumia hata. Unaona, alafu sasa na mat, alafu kuna mwingine naye ametupa vacuum hapa. Nikileta hii bed ndo nimeona hizo vitu. Kuna mwingine ametupa vacuum hapa. Alafu kuna mwingine ametupa hizi nini hapa. Nini hizi ni birika. Hizi zinakuanga za nini na ni mzito. Hizi ni za nini zinakaa zile za kuweka maziwa. Hizi ni za naangalia kama kuna zingine na huko. Mnaona sasa guys? That's how watu hutupa vitu poa poa huku, imagine. Vitu mzuri mzuri unapata mtu ametupa tu. You see that? Ndo hizo hapo. So mimi nimeleta hii bed nikaiweka hapa. Sasa naye kuna mtu amekuja akaekelea hiyo vacuum hapo. Mi sihitaji vacuum, niko nayo. Alafu na hii gate ya watu nilikuanga nayo pia but nikatupa. Unaona sasa? That's life ya US. Life ya USA. Ndio hii hapo. Ile ingine ndio hiyo na huko. Mnaonaje maisha? Na wenye mtaletwa na hii video by the way, ndio neighborhood yetu inakaanga tu hivi. Okay. Inakaanga tu hivi. Na hata si tuko na mafuriko na huko. Tuko na mafuriko ndio hiyo. Weather. Okay. Na wenye mmezoea hii channel mnajua neighborhood yetu vile inakuanga ikikaa.
Si ndio? Unajua mpaka kuna kuni huku. Ukitaka kuni unaokota, ndo zile huko. Ukitaka kuogelea unaenda unaogelea, ndo ile mto na huko. Acha niwaonyeshe wenye ni wageni hapa. Ukitaka kuogelea huku unaogelea, lakini yenyewe hapana, sijui na mtu anaswim huku. Hii maji ni chafu sana, very dirty. We, na ni kama inakuja hivi, kulinyesha usiku sana, ni kama inapanda ikipanda. Oops, nimeshtuka. Unaona, ni kama inapanda ikipanda. Inakaa view poa sana. By the way, ukikuja huku una feel ni kama uko home. Ni kama uko home huko kwenye tulikuwa tuna nini makuni. Enda kutafuta kuni kwa msitu. Ama wewe hujaipitia hiyo life. Kama hujaipitia hiyo life ya kwenda kutafuta kuni kwa msitu, we basi ni bontao. Si ndio guys? Si tumepitia hiyo life. So ndio neighborhood yetu wenye mtaletwa na hii video inakwanga tu inakaa tu hivi imetulia. Today is on Thursday. Yeah. So make sure you subscribe, comment, like and even share the video. I'll see you in the next video guys. Asanteni sana. Ndio ile squirrel mabeshte wangu. Mabeshte zangu hapa ni squirrels na hizo bata ducks. Kaone hapa. Hey, what's there? Kameenda. Okay. So guys, subscribe, comment. Nataka kuonyesha mabeshte zangu wengine ndo wao. Ndo wao. Unaona? Ndio hao. Ona vile wametulia hata hawana story mob. Inalinda watu wengi. Ona ingine hapa. Very beautiful neighborhood. Hebu oneni couch imetupwa hapa guys, alafu Very brand new, imagine. Very brand new, ona. Alafu kuna hizi wardrobes. Unaona hizi by the way, unaweza ukazitumia. Basi kuna neighbor yetu by the way amehama ndiye ametupa hizi. Unaona? Si unaona guys? Imagine unaweza ukazitumia, ona? Ni vile tu zimewekwa tu kando kando. Kuna zingine zilikuwa hapa watu bado wakazichukua. Mami stop. Move mama, move. Yeah, so unaona? Sina zinaingia tu vizuri. Ona? Ya, ni vitu tu imagine unaweza chukua tu utumie. Unaona? Sasa hizi zingine mbili zinaenda kwa ile pale. Acha niwaonyeshe. Acha niwaonyeshe vile zinaingia. Ndio muone, imagine ni vitu brand new guys. Look at this. Hii itaingia hapa. Right there. Alafu hii ingine. Alafu ingine ingia hapa. Maana vile imekuwa nini sasa? Look at that. Very new. Alafu hii ni kiti. Hii ni kiti pia. Kulikuwa na ingine kubwa hapo, mtu amekuja akachukua. So alafu plus this couch. Alafu kitu funny, look at the TV guys. Imagine alikuja tu akaigonganisha hapa na ni TV mtu anaweza akachukua pia atumie. Ndio hii hapo. Unaionaje? Look at that. So inaitwa US. Ndio nimetoka kudrop my brother job. Okay? Kapata hizi vitu hapa. Mami, kujeni tuende. Subscribe ka, hebu tutaonana baadaye guys, nimechoka. Alright? Alafu jua nayo inatupeleka crazy ni aje jua. Wacha tu. Guys, hii ni TV imetupwa hapa, imagine. Ndio hii hapo. Ni 60 watt, acha tuone, inakaa kubwa sana. Acha tuone ni Samsung, sioni mahali imeandika nini. But inakaa ni either 72 ama 62 inch. It's huge. Ni kubwa kabisa. Na ni mpya, imagine.